Hii ni makala ya idara maalum na serikali za mitaa.
Serikali ilivyoimarisha idara maalumu na serikali za mitaa. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi ina jumla ya programu tatu zinazotekelezwa ngazi ya makao makuu ya wizara kupitia idara za ndani. Programu hizo ni pamoja na programu ya uratibu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, programu za uratibu wa idara maalum za SMZ na programu ya usimamizi wa uendeshaji wa ofisi. Na katika utekelezaji wa programu hizo kuna mafanikio yalipatikana kwa mwaka wa fedha huu wa 2023-2024. Katika kuimarisha ufanisi na uwajibikaji kwa majukumu ya masheha pamoja na kutoa huduma bora kwa wananchi, serikali kupitia ofisi hii imefanikiwa zoezi la kuwapatia masheha wote 388 bendera za serikali ambazo zinatambulisha utawala wa serikali ngazi ya shehia. Aidha, serikali tayari imekamilisha zoezi la kumpata mzabuni ambaye ni wakala wa uchapishaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutengeneza mihuri ya kisasa kwa ajili ya kuwapatia masheha ili kuepukana na hatari ya watu wasio waaminifu kutaka kughushi mihuri ya masheha, ambapo hadi kufikia Machi 2024 jumla ya masheha 121 tayari wameshapatiwa mihuri hiyo ya kisasa na wameanza kuitumia. Kufuatia ukuaji wa shughuli za kiuchumi na huduma za miundombinu ya kijamii katika wilaya Kaskazini A na Chake Chake, serikali imefanya maamuzi 14 kuyapandisha hadhi yaliyokuwa mabaraza ya miji ya Kaskazini A na Chake Chake kuwa mabaraza ya manispaa. Kupandishwa hadhi huko kumepelekea Zanzibar kuwa na mabaraza matano ya manispaa yaliyopo katika mikoa mitatu kati ya mikoa mitano iliyopo. Aidha, upandishaji huo wa hadhi unapelekea manispaa zote kuwa na uwezo wa kukabiliana na kasi ya ukuaji wa maji na utoaji wa huduma kwa wananchi. Katika kuimarisha vikosi vya ulinzi, serikali imepandisha vyeo maafisa wapiganaji 2652, kati yao wanawake 547 na wanaume 2105 wa idara maalum za SMZ kutokana na utendaji na uzoefu wao wa kazi. Kati ya maafisa wa ngazi za juu 60, wanaume 39 na wanawake 21 wamepandishwa vyeo na kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Maafisa wa ngazi ya kati 148, ambapo kati yao wanawake 57 na wanaume 91 wamepandishwa vyeo na Tume ya Utumishi wa Idara Maalum za SMZ. Aidha, wapiganaji 2444, kati yao wanawake 469 na wanaume 1975 wamepandishwa vyeo na wakuu wa idara maalum za SMZ kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa idara maalum za SMZ. Upandishwaji wa vyeo kwa maafisa wapiganaji katika utumishi wa kijeshi ni sehemu muhimu ya kuboresha utendaji wao wa kazi na maslahi yao, ambapo pia kunaimarisha shughuli za ulinzi na usalama nchini.
Na hii ndio Zanzibar mpya.
Makala zetu.